Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, UNCTAD yasema biashara mtandaoni ikiwezeshwa yaweza kuinua bara la Afrika. Na leo ni siku ya milima duniani, tunabisha hodi milima ya Uluguru nchini Tanzania, na mashinani tunaelekea Tanzania kukutana na Rebaca Gyumi, mshindi wa tuzo ya mwaka huu ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa. Karibuni. Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango ni kusalimu tarehe 11 mwezi Disemba mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Mkutano wa biashara mtandaoni barani Afrika umefunguliwa rasmi leo mjini Nairobi, Kenya, kwa lengo la kuimarisha uwezo wa nchi za Afrika kushiriki na kunufaika na biashara mtandaoni na uchumi wa kidijitali. Flora Nducha na taarifa kamili.
Mkutano huo ulioratibiwa na Kamati ya Biashara na Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD umebeba kaulimbiu kuwezesha uchumi wa nchi za Afrika katika zama za kidijitali. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano huo wa kwanza kabisa wa aina yake katika bara la Afrika, mkurugenzi mtendaji wa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi amesema kuwa sasa kuna ukuaji mkubwa wa biashara mtandaoni kote ulimwenguni na pia barani Afrika, ikiwa ni asilimia 18 kwa mwaka, lakini anahoji hali hii.
It may be true that today there are 21 million
Huenda ni kweli kwamba watu milioni 21 wananunua huduma mtandaoni. Huenda ni kweli kuwa watu milioni 134 wanatembelea mtandao wa Facebook. Lakini kweli kabisa kuwa hakuna kiwango cha maana cha huduma zinazouzwa kutoka Afrika mtandaoni, kwamba bidhaa kutoka Afrika zilizopo vijijini zinazouzwa na wanawake hazionekani popote katika soko la kidijitali, na hivyo tunahitaji mazungumzo ambapo walioweza wasaidie wengine.
Where those who have been successful can help others.
Ameongeza kuwa hatuwezi kusherehekea kuwa Afrika imepiga hatua wakati asilimia 50 ya biashara mtandaoni inamilikiwa na Kenya, Afrika ya Kusini na Nigeria. Kwa upande wake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta katika ufunguzi huo amesema ili Afrika iweze kupata faida za biashara mtandaoni, sera zinapaswa kuwa zinaweka mazingira rafiki, na hivyo ni muhimu kwamba sekta hii ikapewa umuhimu unaohitajika.
Leo ni siku ya milima duniani ambapo Umoja wa Mataifa unapigia chepuo maeneo hayo kwa kaulimbiu milima ni muhimu. Wakati huu ambapo ingawa milima imetajwa katika ajenda ya 2030 ya malengo endelevu, bado milima inasahaulika. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Umoja wa Mataifa unataka hatua madhubuti kulinda milima ambayo licha ya kwamba ni chanzo cha chakula, pia inasaidia kuweka vyema bayoanuai. Tanzania ni moja ya nchi iliyosheheni milima ikiwemo ile ya safu ya milima ya Tao la Mashariki inayojumuisha milima ya Uluguru. Na tumezungumza na Gaspar Msilo, mdau wa mazingira mkoani Morogoro, ili kufahamu amepokeaje siku hii ya milima duniani.
Ni muhimu katika kuleta na kulinda vyanzo vya maji ikiwemo miti ya asili, hivyo kupambana na mabadiliko yanayotokea duniani ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo siku hii ni siku muhimu sana katika kuiadhimisha duniani kote.
Naye John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM amevinjari kwenye milima hiyo na kuzungumza na mdau mwingine.
Naitwa Anderson Mseme, ni mwenyeji wa maeneo haya. Karibu sana katika mkoa wetu wa Morogoro.
Nashukuru sana. Ninahitaji kufahamu nyinyi mnashiriki vipi kuitunza milima ya Uluguru?
Asante. Tunashiriki kwa kutunza mazingira kama vile kuhifadhi misitu, kutokuchoma moto ovyo, lakini haturuhusiwi kukata mti katika eneo hili. Ndio maana mazingira haya umeyakuta yapo katika hali hii.
Naam, nini hasara ya endapo kama haitatunzwa mazingira kwa ufanisi zaidi?
Mazingira yasipotunzwa tunapata hasara nyingi sana, ikiwemo usumbufu wa mvua, kwa sababu mvua inakuja kutokana na hali ya hewa iliyopo maeneo haya. Lakini pia hata maji haya unayaona, kama mazingira hayatotunzwa, haya maji hayawezi kuonekana.
Nini wito wako kwa jamii ikiwa leo ni siku ya milima duniani?
Mimi nawaasa jamii mahala popote pale unapopata fursa kama hii au umebahatika kupata neema kama hii, hii maana ni kama vile maliasili inatusaidia sisi wananchi wote wakazi wa mkoa wa Morogoro hapa. Kwa hiyo nawaonya kama mmebahatika kupata fursa ya kutiririsha maji kama hivi au labda kwa namna nyingine yoyote, mazingira hayo yanapaswa yatunzwe sana.
Punde ni mashinani, na leo tunaelekea Tanzania kukutana na Bi Rebaca Gyumi na kaulimbiu yake msichana mwenye ndoto ni moto. Usibanduke.
HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Wakati mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kuwa tishio kwa watu maskini zaidi duniani, Benki ya Dunia imetangaza kuwekeza dola bilioni 200 katika kipindi cha miaka 5 ijayo kwa ajili ya kuweka mazingira bora na kujengea stahamala nchi zilizoathirika. Mojawapo ya nchi hizo ambako Benki ya Dunia imewekeza ni Niger, kama anavyosimulia Grace Kaneiya katika taarifa ifuatayo.
An haihe ni a garin Madugu.
Sauti ya Adamu Danja kutoka kijiji cha Garin Madogo, Koranka nchini Niger.
Dangance da munan dai duka mutanenmu na nan karkara, zaman noman nan ne da kiwo.
Ni wakati wa jua likichomoza na anaelezea alikozaliwa akisema kuwa wao ni wakulima na wanategemea kilimo kwa ajili ya kulisha familia, na iwapo hamna mazao basi wanakuwa na wasiwasi.
To inda sun ka samu taɓarɓarewa, to
Akiwa kwenye eneo kavu likiashiria mvua hazijanyesha kwa siku nyingi, Danja kupitia video iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Benki ya Dunia anasema,
lokacin da muka tasa, tunda abubuwan da muke da mun ga in muka sa su ba su.
Wakati tulikuwa wadogo maisha yalikuwa mazuri, lakini mimea tuliyokuwa tukipanda wakati huo haishamiri tena. Tulilazimika kuziacha familia zetu na kuhama.
Lokacin da muka tasa, tunda abubuwan da muke da mun ga in muka sa su ba su.
Sikuwa na amani nikiwawaza niliowaacha nyumbani.
lakini Bwana Danja anasema sasa ana amani tangu kuanza kutekelezwa kwa mradi wa Benki ya Dunia wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo walipokea mbegu bora za mtama na miche ya mihogo zinazostahimili ukame, na sasa wanafurahia kwani shamba limestawi.
In ka sa rogo shi yanzu cikin bisa ribar na samu bisa wanga fanni na wanga noman rogo da wanga noma iri mai gaugawa nan.
Huhitaji kumwagilia maji mihogo na baada ya mvua mara mbili unaweza kuvuna zao lako, na kutokana na mauzo yake faida inaniwezesha kukidhi mahitaji yangu.
To yanzu bakin gwargwado duk irin matsalolin da aka iri mai gaugawa.
Mbegu bora za mtama zinasaidia zao kustawi licha ya uhaba wa mvua.
Gudunmawa ta dangance da ƙaramcin ruwa an kusa mance wannan.
Watu hawawezi tena kuhama.
Anatolea wito jamii ya kimataifa kukubali kuwa mabadiliko ya tabia nchi yapo na kulinda vizazi vijavyo kutokana na athari zake mbaya.
Sasa ni mashinani, na leo tunakutana na Bi Rebeca Gyumi, mshindi wa tuzo ya mwaka huu ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa, akielezea chimbuko la kauli mbiu yake iliyopata umaarufu.
Chimbuko la kauli mbiu hii ambayo unaiona kwenye t-shirt hapa, msichana anayekuwa na ndoto kubwa ni moto. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2016 nilialikwa na shirika la UNICEF kuzungumza kwenye siku ya mtoto wa kike, na mada ilikuwa ni kuangalia kwa nini wasichana ni muhimu wawe na ndoto kubwa. Na wakati nazungumza ni kwa sababu naamini msichana mwenye ndoto ni moto. Na nilivyomaliza maongezi sikujua kwamba kila mtu alikuwa amechukua hilo neno na wakawa wamelitengenezea mpaka posta wenye UNICEF wamelianza kuliweka kwenye peji zao. Kwa ule ukubwa na mimi nikaamua kuliembrace, na nilivyorudi Tanzania basi nikaamua tu kwamba kila sehemu nayoenda naibeba, na naibeba sio tu kama sentence, naibeba nikiimaanisha kabisa kwamba msichana anayekuwa na ndoto kubwa ni moto, kwa sababu huwezi kumzima kirahisi rahisi.
Naam, kufikia hapo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango nasema kwa heri kutoka New York.